Sisi tunawaambia reforms zimeshafanyika na uchaguzi utafanyika. Nataka niseme ukweli, puuzeni propaganda hadaa kwamba eti no reform no election. Hakuna jambo kama hilo, uchaguzi upo. Na nasema Tundu Lissu na wenzake wasiwadanganye Watanzania, hawana mamlaka wala uwezo wa kuzuia uchaguzi. Narudia tena, Tundu Lissu na wenzake wasiwapotezee muda wanachama wao na Watanzania wanapoteza muda wao. Uchaguzi upo na wao hawana ubavu wala mamlaka yoyote ya kuzuia uchaguzi. Uchaguzi upo kwa mujibu wa sheria, ni katiba. Wabunge watakaa miaka 5, madiwani watakaa miaka 5, rais atakaa miaka 5. Ni jambo la kisheria, haliwezi likaondoshwa na chama cha CHADEMA. Ni kukiuka katiba, ni kukiuka sheria. Uchaguzi upo, msiwadanganye watu, mnawapotezea muda, hamna ubavu wa kuzuia uchaguzi usifanyike. Yaani ni kama mtu anayeota tutazuia uchaguzi. We nani? Eti tutatumia nguvu ya umma. Umma gani? CCM ina umma mkubwa kuliko chama chochote cha siasa. Mimi nasema anaota, ni ndoto. Nafikiri kama anamaanisha wazuie uchaguzi kwenye ukoo wake, kama anamaanisha no reform no election, ndugu yangu Lissu, basi anamaanisha hakutofanyika uchaguzi katika ukoo wake. Uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Eti nimeona kwenye magrupu yao, maana na mimi naziona huko kwenye magrupu yao leo, jana usiku wanasema, ndugu zangu, tone kwa tone tuchangiane ili tuende kwenye nguvu ya umma tuzuie uchaguzi. Hela zitaliwa, mtapoteza hela. Mtapoteza kwa sababu mbili. Moja, kwanza uchaguzi utafanyika na wewe unasema hivi unachangia wakazuia uchaguzi, mnapoteza muda wenu. La pili, hawaingii kwenye uchaguzi na wewe umetoa hela yako, ni bure. Kwa hiyo hiyo tone kwa tone ni posho tu, watu watapiga posho na safari. Sasa hivi atasafiri anaenda Nairobi na masafari mengine, ndio hivyo utaratibu wenyewe. CCM oye! Na kwa maana hii, kama watabaki na msimamo wao CHADEMA wa kuto kushiriki uchaguzi, ni dhahiri baada ya uchaguzi mkuu CHADEMA hakitokuwa tena chama kikuu cha upinzani Tanzania.
Makalla sema, Makalla sema.
Kwa hiyo nawahurumia sana wanachadema ambao walikuwa na ndoto ya kugombea udiwani, walikuwa na ndoto ya kugombea ubunge, walikuwa na ndoto ya kugombea viti maalum. Uongozi huu mpya umefifisha kabisa ndoto zao, na CHADEMA kinakwenda kuwa chama cha kawaida Sio chama kikuu cha upinzani, kwa sababu hawatakuwa na diwani, hawatakuwa na viti maalum, hawatakuwa na wabunge na hawana mgombea urais.